اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Sasa ili msione kwamba sasa tumekuja kufanya usanii. Nani hapa anaumwa na kichwa kinamuuma kweli kweli? Dada, kichwa kinakuuma. Wewe unaitwa nani? Sogea. Unaitwa nani dada? Unaitwa Lema Musa. Sasa hivi kichwa cha uma sana. Mishipa ya umu. Inshallah hichi kichwa kwa uwezo wa Mungu sasa hivi utaondoka mzima dadangu. Mshanifahamu vizuri eh? Haya, tutakusomea maneno ya Mungu na utakuwa mzima inshallah, usisahau kuniombea dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Ya Rabbi ishfi hadha abdika al'ana bi idhnika ya dhal jalali wal ikram. Dadangu, hemu maumivu bado yapo? Yanapungua pungua. Osha uso wako. Osha tena. Haya. Hebu achama mdomo wako wazi. Hebu niambie kichwa bado kinauma? Eh? Kimeisha? Nikuambia kama uongo sema nimeuongo. Hamna. Hili ndio lililowajia. Lakini pia hapa nilipokuwa namuuliza labda alijua kwamba mimi msanii nimekuja kufanya usanii, sio? Msanii siku zote akija anawapigeni propaganda kama hii, alafu ana vitu vyake vya kuwauzia. Mimi sijakuja kuuza hapa. Sijakuuza chochote. Bwana Mdasa hapa tumeongea naye, kueleza majambo yake tukampa. Unashanifahamu vizuri eh? Imeisha kabisa. Unaitwa nani dada?
Rema Musa.
Rema Musa, kwa nijua? Hamjai kuonana. Au nimekupanga? Anasema hapa mpanga yule. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi dadangu. Usisahau kuniombea dua. Eh, dada. Una nini? Alija kusikiliza. Na hapo bibi.
Ndio sikiza maji.
Nilikuwa kama ule wangu. Kama ule wangu.
Eh. Kinauma. Hebu inama hivi kichwa chako kidogo. Osha kichwa kizima. Chote. Ehe, inatosha. Osha na usoni. Mbona usoni uoshe? Ehe. Hebu naomba nikuulize, ile hali ya maumivu bado ipo? Eh? Sio imepungua, tunataka iishe kabisa.
Kwa mbali sana lakini
Kwa mbali sana. Hebu kunywa hapa kidogo. Haya, sogea hapa tukuongezee na maneno ya Mungu alafu shughuli itakuwa imeisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Eh, hichi kichwa kio kinauma kweli, maana nakisikia hata ni joto kweli kweli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Je, mtu ambie, je, bado hali ipo?
Naongea. Hali ya
Hamna kabisa. Dadangu, hii ni bure, sijakuombea kwa pesa. Sio kasema shehe hapa nataka sadaka ya shilingi 2000. Hii ni free, sawa? Shehe, kipo kichwa?
hamna.
Au nimekupanga na wewe?
Hamna hujanipa. Watoto walijua
Au tunakujua sio? Mzee wangu, hayo maji ni zaidi ya dhahabu, shehe, hifadhi. Kachangane na ujazo wa lita 5, unaweza ukaoga na watoto wako ndani, unaweza ukarashia ndani nzima kama mambo hayaeleweki, unaweza ukaoga na wewe mwenyewe sehemu ya biashara yako, rashia haya maji, gharama yake sio imefika mpaka shilingi 10,000. Lakini mimi nimekuja kukupigia sadaka bure bila watoza pesa. Sawa mzee wangu? Alhabibi kwa shehe, wewe ulikuwa ndo wa mwanzo kukupokea na wewe hapa. Naam, mna jambo gani ndugu zanguni? Jamani, kuna mtu anasumbuliwa tumbo, macho, kichwa au kitu chochote cha msingi katika mwili wake? Kiuno kinauma sana. Eti tukanda tumalize shehe. Haya. Shehe, kunywa haya maji. Haya, kamata mkono wako. Kamata tu vizuri.
Inama, inama kiume.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Shehe mwinuko. Unajisikiaje sasa? Unaona vizuri? Uhakika? Sasa tena sasa. Kiuno kikoje sasa? Nyuma hapa sasa hivi. Sisi tukiondoka ndo mtajua thamani yetu. Unajua hapa mnaweza kutuona kama wasanii, ila tukishaondoka ndo mtajua kwa hawa tulio wafanyia. Mzee unaitwa nani? Unaitwa Juma. Kinauma toka lini kiuno? Muda mrefu. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Jamani, kwanza sisi tunawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la heri. Sio kukawa na watu kama hivi.
Oh, umepona mgongo?
Maji tunayotoa tunatoa tu kwa Mungu, lakini hapa kwa heshima ya mzee ndio maana tumeanza kumpa yeye. Je, mwingine japo tofauti na kiuno. Inauma sana bega.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.